Wakafinya Makende Ya Bunge. Sasa haya haya haya, Akamba mwasio mwasio inge. Asanteni sana sana sana. Nimeona hii hema imejaa na watu. Tumekuja kwa heshima ya mwisho ya mama shupavu, Mama Phyllis Mwethia. Imesemekana yeye alikuwa ni mtu wa raha sana, hata alikuwa penda kucheza muziki, sio? Sasa ile umri ambaye amehitimu, hatumuombolezi, tunasherehekea maisha yake. Manake amekula chumvi. Sio nasema amekula chumvi. Kufikisha miaka 92, yeye ni mama ambaye amekula chumvi. Na vile vile amelea watoto hapa chungu mzima. Nimeona wale wajukuu wake 41 wote. So hii mama alikuwa mama ambaye alikuwa na rutuba mingi sana. Sasa vile vile amezaa rafiki yangu huyo kijana huyu Julius Musili Mawathe. Nafikiri mimi ndio nilikuwa mmoja wa watu wa kwanza ya kujua kifo chake. Manake Mawathe alipiga simu akaniambia mimi mama yangu amefariki saa hii. Nikamwambia pole, pole sana. Sasa wewe umeingia kwenye kilabu ya mayatima. Umeingia kwenye kilabu ya mayatima. Karibu sana katika hii kilabu yetu hii. Sana. Sasa huyu Mawathe ni rafiki yangu sana. Yeye ni rafiki vile vile ya watoto yangu. Walikuwa naishi pamoja kule Marekani na watoto yangu Fidel na Rosemary. Wao ndio walileta yeye kwangu kwanza. Na anaongea Kijaluo kama Mjaluo. Kana hiyo ni Mkamba gani huyu? Anajua sana kuongea Kijaluo. Kupeleka yeye kule Nyanza anaweza kutoa hotuba kwa Kijaluo. Yeye ni Mkenya. Ndio sababu alipoingia kule kwenye Embakasi South, kukawa na ile tena marudio, nilikuwa na shida mingi sana kufanya kampeni. Mimi nilienda kule najaribu kufanya kampeni kwa yule mwingine, nasema nyinyi ni yote ni watu wetu. Okay. Yote ambaye atachaguliwa tutaunga mkono. Kwa hivyo huyo Mawathe ni mtu ambaye ana roho nzuri na roho safi, anasema maneno na akisema anatenda vile amesema. Anasema anatenda vile anasema. Kwa hivyo sisi tuko pamoja na tumekuja hapa na ndugu Stephen Kalonzo Musyoka. Nimeleta risala ya rambirambi kutoka kwa ndugu yetu Uhuru Muigai Kenyatta. Hakuweza kufika, lakini amenituma mimi vile na mchango ya shilingi 200,000. Nilete Mawathe. Na amesema nikifika hapa ni salimu Wakamba. Mmechukua salamu zake. Kama wanaazimio tuko pamoja. Hii jamii ya Azimio ni kubwa. Tuna vyama mingi ndani ya Azimio. Na Azimio vile mmeviona iko pembe zote za Kenya. Hatungeweza kushindwa mwaka jana. Waliiba. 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 Lakini imekoma kwa koo. Imekoma kwa koo. Haiteremki. Haiteremki.
Wanajaribu haiendi chini na kutapika vile hawatapiki, sio? Sasa wanalaumu tu wale ambayo walikuwa pale, ati hiyo serikali ya handshake ndio ilifanya maovu. Serikali ya handshake iliwacha nyungu tupu, tulipata kama hakuna chochote. Walianza mwaka jana, hata kila kitu ilienda, hata mkoko ilikuwa hakuna kwenye nyungu. Sasa mwaka ni mmoja baada ya wakati huo, tunauliza kama walipata nyungu tupu, kitu gani imekuzuia kupika ugali mpya? Mwaka mmoja hujapika hata ugali mpya, utapika lini? Haiwezekani. Sasa kwa sababu walikuwa hawana nia ya kuingia kwa serikali, hawakudhani wangeingia kwa serikali. Chebukati ndiye aliwaweka yeye kwa serikali, lakini walikuwa hawana mpango ya kuunda serikali, kwa sababu wako na shida, hawajui ya kubili ya kuendesha, hawajui ya kuendesha, na hatutaki kuwaonyesha vile waendeshe. Sasa sisi tulilalamika na tukaita wananchi tujitokeze, na wakajitokeza kwenye barabara. Baadaye wale kutoka nje wakaja wakaongea na sisi tuzungumuze, tukakubali kama wanakubali. Mimi mwenyewe nimeketi chini na Uhuru na bwana Rais Obasanjo, mimi Obasanjo na Ruto, tukakubaliana mazungumzo yaanze. Kwanza tukaweka ile kamati inaongozwa na Otiende Amollo, wakaenda kule na Sifuna. Tukaona wao damu yao ilikuwa inachemka sana sana. Nikasema wacha hao jamaa warudi nyuma, hapa ni wanajeshi wetu, tuweke wale wanajeshi wale wa zamani. Tukaweka Kalonzo pale. Wewe ndio unajua hii maneno ya matamu hii, nenda kaongea maneno matamu. Maana Waswahili walisema ati maneno matamu mtoa nyoka pangoni. Kalonzo wakaenda, simeongea na wao, simeongea, wameongea. Maana yake sisi tulikuwa na mambo yetu, wao walikuwa na mambo yao. Wameongea, hii tumepata, hii tumepata, hii tumepata, imebaki moja muhimu zaidi, gharama ya maisha kwa wananchi. Ndio tulisema vile vile tutatue. Wakakataa, kata kata haiwezekani, kata kata haiwezekani. Sasa Kalonzo akaniuliza tufanye nini? Jamaa wamekataa hii. Nikamwambia Kalonzo, wewe wachana hao jamaa ni wagonjwa, si wagonjwa, si ni wagonjwa. Unajaribu kumpatia dawa na hataki, najua yeye anaugua, si atakufa? Wacha yeye akufe tu, wacha yeye akufe tu. Maanake unaona sasa wanajaribu mambo mengi vile mmeambiwa hapa. Kwanza walianza kuagiza bidhaa kutoka ng'ambo, ati wanaleta bidhaa kwa shirika ya KNTC ili gharama ya maisha irudi chini. Wameleta mahindi, wameleta sukari, wameleta mchele, wameleta mafuta ya kupika. Hizo zote zinapita katika bandari ya Mombasa bila kulipa forodha, lakini gharama haijarudi chini. Manake ni wao wao pale ndio wanalota kutoka kule, wanauza, wanaweka faida kubwa, wengine hawezi sasa kununua. Hiyo hapo bilioni 16 ambayo wamekula hapo. Sasa kutoka hapo wameenda sasa mambo ya mafuta, nataka kuleta petroli kutoka ng'ambo. Hiyo vile vile bilioni 19. Muona mama moja, mama kutoka nyumbani tu, anatoka anasema hii mafuta ni yangu, bilioni 19. Ukiangalia yule mama na buibui, anaweza kupata bilioni 16? Anaweza kupata eh? Si sarakasi.
Anasema hiyo meli ambayo imekuja, hiyo shehena yote ni yangu. Nao jamaa anasema hapana, hii shehena si yako, ni hii kampuni fulani hii. Wao wote pamoja na yeye walimtumia tu, lakini wao ndio walikuwa wanatumia hiyo njia ya kuiba pesa zetu. Hiyo ni moja nyingine. Sasa wanaanza sasa kuuza shirika ya serikali. Wanataka kuuza mashirika, makampuni ya serikali. Ile kampuni ya kusafirisha mafuta Kenya Pipeline Corporation wanataka kuuza. National Oil Corporation wanataka kuuza. Wanataka kuuza KICC na KCC, yote wanataka kuuza. Sasa bomba ya fereji ndio barabara ya kuleta mafuta ndani ya nchi. Ulimwengu mzima hakuna nchi ambayo imeweka hiyo chini ya mkono ya watu binafsi. Maanake bei ya mafuta itapanda kwa ile kampuni ambayo itanunua hiyo shirika. Lakini kitu gani walifanya? Kabla hajaanza hii mambo ya kuuza hizi mashirika, waliangalia bunge. Bunge ni imepewa jukumu ya kuangalia vile serikali inafanya mambo yake. Lakini wakaanza kwa bunge, wakashika makende ya bunge, wakafinya. Wakafinya makende ya bunge. Sasa hello, bunge imekuwa hanisi. Hanisi sasa. Sasa wanasema bunge imeweka sahihi ya kwamba wanaweza kuuza kampuni yote bila kuliuliza idhini ya bunge. Sasa kila wanaweza kuuza tu nje. Maana bunge sasa hakuna chochote naendelea. Wakileta mambo yao, wale wabunge wengine wanakwenda kukunywa chai, wengine hapa ndio anasema put the question. Put the question. Wapige kura. Ai, alafu nini? Bunge sasa ni bunge hanisi. Hakuna makende. Hello. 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 Ndio sababu sasa jukumu ya wananchi wenyewe. Si wananchi wenyewe. Sasa wananchi mpaka wazuie hii mambo. Lakini vile mimi niliambia Kalonzo, hao watu ni kama wale watu ambaye sasa hawawezi kusikia. Hawasikii chochote. Hakuna haja ya kwenda kujaribu kung'ang'ana na wao. Wacha hao. Manake ni wagonjwa na hawajui. Kama yule mnyama anaitwa nini? Ngiri. Ngiri si kuna sahau sana. Ukimpiga hapa, akipiga pale, amesahau. Akipiga piga tena pale, akipiga pale, amesahau, sio? Lakini kuna yule mwingine, mnyama mwingine. Tendawili. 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 Kuona anaona, lakini kusikia hasikii ila kwa kigongo. Ni nani hiyo? Nani hiyo? Nani hiyo? Mmeshindwa. Mnipatie mimi mji basi. Mimi mji basi. Nichukue Mwala na Masaku. Hiyo mnyama anaitwa burukenge. Unajua burukenge? Burukenge anaona lakini ni kiziwi. Asikie chochote mpaka upige kigongo ndio fanye nini? Asikie. Sasa Kenya Kwanza ni burukenge. Dawa yake ni nini? Dawa yake ni nini? Dawa yake ni nini? Asanteni sana, Mungu awabariki.